Nikuombe shehe wetu wa mkoa, shehe wa wilaya, mashehe wote ambao mko hapa, tuendelee kumwombea rais wetu. Mheshimiwa Rais ametoa mkono mweupe kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais amejitoa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais anahangaika kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Rais anazungumzia amani ya Watanzania. Hata wale wanaombeza, Mheshimiwa Rais amekuwa mkimya. Na wakati mwingine anaenda kuwasabahi mahospitalini kwenye maeneo mengine kama walivyofanya viongozi wetu wa dini waliopita, bila kujali kwamba huyu mtu alimjibu nini. Na wakati mwingine Mheshimiwa Rais anakwenda kuwasaidia hata familia za wale watu waliombeza. Mheshimiwa Rais ana upendo kwa Watanzania. Amefanya mambo mengi kwenye wilaya yetu ya Ilala. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea zaidi ya bilioni 304. Wenzangu na mimi, hii barabara iliyokuwepo mbele yetu hii ya Kitunda Kivule kwenda Msongola zaidi ya kilomita 11. Mheshimiwa Rais ameshaileta fedha na mkataba umeshasainiwa. Ndani ya mwezi huu Mchina atakuja hapa kwa ajili ya kuanza zoezi hili la ukandarasi, ujenzi wa hii barabara. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami, kuna baadhi ya maeneo yatajengwa kwa kiwango cha zege kulingana na maeneo ni oevu, lakini barabara hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutakuwa kuna taa za barabarani. Barabara hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutakuwa kuna mifereji ya maji. Lakini pia barabara ya pili ni wenzangu na mimi tunaijua barabara hiyo ya Pugu iko juu hapo. Barabara ya Pugu Majoe kwenda njia ngapi? Njia nne, inakuja kuungana pamoja na hii. Mheshimiwa Rais ameshailetea fedha tayari. Afanye nini? Kwenye wilaya yetu ya Ilala, kwenye majimbo yote matatu ameleta barabara za lami zaidi ya kilomita 67. Sasa kilomita 67 ukichukua tu barabara kilomita moja zaidi ya bilioni 1, na rais ameleta shilingi ngapi? Lakini kwenye eneo la maji ametujengea tenki la maji kubwa la thamani ya bilioni 36.7, na yale maji ndio yatakayokuja ukanda huu wote. Na ndio maana kama mmeona kwenye baadhi ya maeneo kuna miradi ya maji ilikuwa na mabomba ya maji yalikuwa yanatandikwa. Ni maana yake ni mradi ule, na hatua sasa ziko kwenye hatua za mwisho lile tenki kukamilika. Maagizo ni kwamba ndani ya kipindi cha mwezi wa 12 tenki likamilike, ianze kusambaza maji. Lakini ukija kwenye elimu msingi, sekondari zaidi ya bilioni 18, elimu msingi, sekondari bilioni 28. Maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi. Hata shule tunazojenga sasa ni za magorofa. Wenzangu na mimi wanaotoka Ukonga wanajua kuna shule ya gorofa. Wenzangu na mimi wanaotoka Minazi Mirefu kuna shule ya gorofa inajengwa. Wenzangu na mimi hapa Kitunda, Tunda Relini tunaenda kujenga shule ya gorofa na fedha Mheshimiwa Rais ameshafanyaje? Ameileta. Hivyo kuna kila kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Amesema shehe wetu wa mkoa ameenda Morogoro na sasa anaweza kutoa ibada hapa na akaitoa ibada Morogoro. Baba yake alikuwa anaweza kwenda kwa siku mbili kutoka hapa kwenda Morogoro. Leo hii mtoto anakwenda kwa masaa, anatoa ibada maeneo yote mawili. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais. Lakini ukiona Mheshimiwa Rais pia kwenye huduma mbalimbali za jamii amekuwa muungwana sana. Hivyo niwaombeni shehe wangu wa mkoa na viongozi wangu, twendeni tukamuombee na tukamfanyie dua kiongozi.